Leo tuko kwenye maadhimisho ya siku za anwani ya makazi na wizara yetu ni wadau wakubwa katika swala la anwani ya makazi. Kwa kwanza, wizara yetu ndio ambayo inashughulikia kwa kuandaa ramani zote za msingi ambazo zinatumika na wenzetu katika kuweka anwani zao za makazi. Ramani hizo ndio ambazo zinasaidia kuonyesha barabara ziko wapi, majengo yako wapi na matumizi ya ardhi yaliyopo. Lakini vile vile wizara yetu inahusika na masuala mazima ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi na kuonyesha matumizi ya ardhi yaliyopo kama ni makazi, ni shule na taasisi zingine. Kwa hiyo tunatumia ramani zetu hizo na matumizi ya ardhi ambayo tunayo kuwaelekeza na kuweka matumizi hayo ili wao wasaidie katika kuelekeza wateja wao. Kama tumeona kwamba wakati mwingine wanahitaji kutumia navigation kufika kwenye maeneo ya watu au katika huduma mbalimbali, lazima tutumie ramani ambayo tumeandaa sisi na matumizi ambayo tumeweka sisi ili wao waweze kufika kwenye malengo yao au kufikia wateja wao. Lakini vile vile tunashughulika na swala la mifumo ambayo tuna mambo ya mifumo ya ardhi, lakini kuna mifumo ya NAPA ambayo lengo letu ni kwamba mifumo hii lazima ifikie hatua sasa zinaweza kusomana kutoka katika hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Kwa ndio maana sisi tunashirikiana nao moja kwa moja kama wadau muhimu katika shughuli hii. Huduma mbalimbali ambazo tunatoa katika maadhimisho haya kama Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, mojawapo ni kutoa elimu ya kuhusu matumizi ya ardhi, kutoa elimu kuhusu mambo ya hati, lakini vile vile kuwaelewesha wananchi kutumia mfumo wetu wa e-ardhi katika kuomba huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Wizara ya Ardhi.